Ningependa kutoa tambihi juu ya siku ambazo tunatarajia kuzikaribia. Sasa tambihi ya kwanza, haya ni masiku bora. Masiku 10 haya yanayokuja ni masiku bora, hayajapata hapo kupatikana kwenye dunia. Nikikusudia kusema alal itlaq, hakuna siku bora mbele ya Allah. Ramadhani yote siku 30 haziingii ubora wake kama masiku 10 haya ambayo tunayakaribia kuyaingia. Bora dunia nzima hayajapata potokea zaidi ya haya mbele ya Allah. Si mmenielewa nikisema hivyo? Hakuna masiku bora yanayochomozewa na jua zaidi ya masiku haya. Siku ya Ijumaa ni siku bora ya wiki. Siku hizi 10 ni siku bora za mwaka mzima. Siku 10 hizi ambazo amezisemea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo pokea Imam Bukhari, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma min ayyam al-amalu as-salih fihinna ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashru Dhul-Hijjah. Hakuna siku yoyote katika masiku tendo jema litakalofanywa likapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko litakalofanywa ndani ya masiku haya 10. Masahaba radhiyallahu anhum walipolisikia hili, nafsi zao zikapata maswali: itakuwaje tendo jema liwe bora zaidi na kupendeza mbele ya Allah litakalofanywa ndani ya mwezi huo au siku hizo? Kwa maana walifahamu ikiwa mtu ataswali, atafunga, atasoma Qur'ani, atatenda wema kadha, sadaka, hata asome Qur'ani labda sura moja au aya moja, itapendeza zaidi mbele ya Allah, sababu ni tendo jema hilo. Wakauliza, walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi itakayopiganwa nje ya masiku hayo haitakuwa bora kuliko qira'atul Qur'an, kuliko sala, kuliko sadaqa, kuliko silatul rahim, kuliko birrul walidain, kuliko talabul ilm, kuliko kadha itakayofanya masiku haya. Jihadi ndiyo dharwatu sanami, afdalu al-amal. Iweje liwe tendo bora mwezi siku 10 kuliko jihadi? Wanauliza. Mtume akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi haina thamani mbele ya tendo ambalo litafanywa ndani ya masiku 10 hayo. Mtume akasema, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi. Wajaa fi baadhi riwaya, illa rajulun yukhatiru bimalihi wa nafsihi thumma la yarji'u minhu fi shay'in, kisha hapakurejea kwake mtu huyu chochote, ametoka kwa mali yake na nafsi yake. Kwa maana yeye akauawa shahidi na nafsi yake imeangamia kwenye jihadi, huyu atakuwa ni bora kuliko tendo ambalo litafanywa ndani ya mwezi wa masiku 10 haya. Ila jingine lolote lile haliwezi kuwa bora kuliko tendo ambalo litafanywa ndani ya masiku 10 haya. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Silsilatu Nur ala Darbi aliulizwa, aliambiwa, rajulun yusalli rak'atayn fi al-ashr al-akhira min Ramadan wa rajulun yusalli rak'atayn fi al-ashr al-awail min Dhul-Hijjah ayyuhuma afdal, athani am al-awwal? Mtu ameswali rakaa mbili ndani ya masiku 10 ya Ramadhani ya mwisho, 10 la mwisho la Ramadhani, sitalifahamu ubora wake, ameswali. Na mtu ameswali rakaa mbili ndani ya masiku 10 ya Dhul-Hijja, nani bora kati ya hawa? Faqala rahimahullah, athani, wa pili, alladhi salla fil ashri al-awail min Dhul-Hijja, Kisha akasema wa hadha, na jambo hili gharibun lilawam, ni jambo geni kwa watu wa kawaida, watu wasiojishughulisha na ilmu, ni jambo geni kwa wao kwamba iweje Ramadhani na Dhul-Hijja. Kisha akasema walaysat bigharibin inda ahli alilm, na jambo hili sio geni kwa watu wenye ilmu. Kisha akasema wa ansahu li ahli alilm, na wanasihi watu wenye ilmu, an yubayinu li'amma, wawabainishie watu kwamba tendo ambalo litafanywa ndani ya Dhul-Hijja masiku 10 ya mwanzo ni bora kuliko tendo litakalofanywa siku yoyote nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya masiku haya ni masiku ambayo hupatikana ndani yake manasika adhima. Kadhalika kuna ndani yake siku mbili ambazo ndiyo siku bora zaidi mbele ya Allah, hakuna mfano wake, nayo ni yaumu Arafa wa yaumu Nahri. Siku mbili hizi ni bora mbele ya Allah kuliko siku yoyote inayochomozewa na jua. Na ya mwanzo yao ambayo haizidiwi kwa ubora, kwa maana Allah ameumba viumbe akachagua kiumbe bora zaidi hazidiwi, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah ameumba miezi 12, akachagua ndani ya miezi 12 miezi minne bora mitukufu ambayo mnaifahamu, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ndani ya miezi minne hii akachagua mwezi mmoja ndiyo mtukufu zaidi kuliko miezi yote ambaye ni Dhulhijja. Kisha ndani ya Dhul-Hijja akachagua siku 10 ni bora zaidi kuliko siku nyingine zozote za dunia, ambaye ni siku 10 za mwanzo. Kisha ndani ya siku 10 akachagua siku 2 ndiyo bora zaidi kuliko siku nyingine zote. Kisha ndani ya 2 akachagua moja ambayo ndiyo bora kuliko zote. Kwa maana nakusudia kama ni viumbe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni ayyam ndiyo siku hiyo ambayo ni yaumun nahri, ile siku ya kuchinja ile haizidiwi ubora, ndiyo ambayo Allah ameisema wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi yaumal hajjil akbar, ndio yaumun nahr. Kupatikana siku hizi kukazifanya masiku haya 10 ni bora, hayazidiwi, hayazidiwi masiku haya hayazidiwi. Kwa hiyo mtu asizembee katika masiku haya, ajitahidi kwa kujitahidi katika jambo la kufanya matendo mema. Kisha jambo la pili katika haya ambayo ninazungumza, zimekuja baadhi ya maneno ya watu kwamba haifai kufunga, Mtume hakufunga ndani ya masiku haya. Hizo kauli zimekuja za watu, na baadhi ya watu wenye ilmu walizungumza hilo kwamba haifai kufunga, haikuthibiti funga ndani ya mwezi huu, na wakistadili kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ambayo pokea Imam Muslim. Anasema Aisha radhiyallahu anha, sema ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa fi riwaya ma ru'iya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min fi al-ashr min Dhul-Hijja qat, kama qala Aisha radhiyallahu anha, sikupata kumuona au alisema hapa hajapatapo kuonekanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga Dhul-Hijja abadan qat, hajawahi kufunga. Hadithi ni sahihi, hadithi ni sahihi. Anasimulia Aisha radhiyallahu anha, lakini Hafsa radhiyallahu anha naye anasimulia, ambaye naye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni mtoto wa sahaba Hafsatu radhiyallahu anha. Anasema katika hadithi ambayo anasimulia Imam Al-Bazzar ambaye ni sahihi, amesema Imam Al-Allamah Al-Albani rahmatullah katika Sahih al-Jami. Anasema Hafsa, arba'un lam yakun yad'uhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo manne hakuwa akiyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arba'un lam yad'uhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo manne hakuwa akiyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akataja Siyamu Ashura, funga ya Ashura hakuwa akiacha. Wal ashri Dhulhijja, na kufunga masiku ya Dhul-Hijja. Kisha wasiyamu ithnaini wal khamis, na Jumatatu na Alhamis. Wa rak'ataini qabla salati al-ghada, na rakaa mbili kabla alfajiri. Mambo haya manne hakuwa akiacha Mtume sallam. Sasa hizi hadithi mbili zina taaruf, zimegongana, na hii si ya kwanza, na hili si la kwanza kugongana hadithi mbili zikagongana pamoja. Na sheria katika mustalahu au usulu fil hadith, idha taarada hadithani, zikigongana hadithi mbili, hunaka alwujuh, kuna namna ya kwanza pataangaliwa katika hadithi hii kuna nasikh na mansukh, kuna iliyofutwa na iliyofuta. Ili iwe nasikh na mansukh kuwe na dalili, imma dalili ya lafdhia, tamko ambalo amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam linaashiria kwamba hadithi hiyo ni nasikh na kuna mansukh. Mathalan, hadithi iliyokuja kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Sasa hivi yazuruni makaburi, hakika makaburi hukukumbusheni akhira. Neno kuntu nahaitukum, nilikuwa nimekukatazeni, ina maana gani? Hadithi iliyokuja katazo imeshafutwa, ni mansukh. Na hii sasa hivi inasema fazuruha, itakuwa ndiyo nasikh iliyokuja kufuta. Sawa? Kwa ina dalili juu ya kwamba kweli kuna nasikh na mansukh. Ikiwa hapana dalili, tunafanyaje? Tunaangalia usahihi wa hadithi. Je, kuna hadithi ina mapungufu katika sanad wale ruwat, ina mapungufu? Labda hadithi ya Hafsa wanaweza wakaitia mapungufu baadhi ya ahlul ilm, kwa sababu katika hadithi ya Hafsa yupo bwana anaitwa Hunaida ibn Khalid al-Khuzai, au husemwa Hunaida ibn Khalid an-Nakhai. Hii ni tariq moja ambayo huyu baadhi ya ahlul ilm wamemtia kasoro, lakini baadhi ya ahlul ilm akasema huyu ni sahaba, atiwaje kasoro Hunaida radhiyallahu anhu ni mwanamme, atiwaje kasoro sahaba, wapolisema ni tabi'i. Lakini hadithi ya Hafsa ipo riwaya nyingine, huyu hayumo, ambayo ni sahihi kwa Imam al-Bazzar. Kwa hiyo hakuna hadithi dhaifu katika hizi mbili. Kwa hiyo njia ya pili pia imefeli. Sawa. Njia ya tatu fanywa nini? Yafanyiwa jamu. Jamu manake zifanyiwe kazi zote mbili kwa pamoja. Hii ni njia ya tatu, jamu. Mfano wa jamu, hadithi iliyokuja ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallam, mnapoenda chooni huko msikipe mgongo kibla wala msikielekee wakati wa kufanya haja kubwa wala haja ndogo. Hili ni katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kukipa mgongo kibla na kukielekea. Hii hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, raqitu ila Hafsa faraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu wa huwa mustaqbil ash-Sham mustadbir al-Ka'ba. Nilikwenda kumtembelea Hafsa radhiyallahu anha, dada yake, nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika anaza, ile anaza sehemu ya kufanyia haja, alikuwa akichukua anaza akiziba, kwa hiyo kichwa kinaonekana. Kaelekea Sham, kakipa mgongo kibla. Nilimwona Mtume sallam akifanya hivyo. Hadithi mbili zimefanya nini? Zimegongana zote sahihi. Inafanyika jamu. Jamu inafanyika vipi? Zifanywe kazi kwa pamoja, kwamba haifai kuelekea kibla na kukipa mgongo wakati wa kufanya haja sehemu ya wazi, na itajuzu sehemu ya jengo ukiwa ndani itajuzu, kwa sababu alikwenda kumtembelea nyumbani kwake. Sawa? Kwa hiyo imefanyika jambo, zimekubali.
Hizi za Hafsa na Aisha radhiallahu anhuma hazikubali kufanyika jamu. Ifanyike nini? At-tarjih ndio njia ya nne ambayo ndio ya mwisho. Na tarjih kuna wujuhu zaidi ya 70 wa kufanyia tarjih katika hadithi. Wanaosoma mustalahul hadith na usul fil hadith watakuwa wanaelewa katika fani hiyo. Zikiangaliwa mbili hizi, itabidi itumike nini? Itumike usul, sasa misingi kuweza kuchukua hadithi moja ifanyiwe kazi na hadithi moja isifanyiwe kazi. Al-Imam al-Munawi katika Faidhul Qadir, Al-Imam al-Munawi katika Faidhul Qadir yeye akachukua hadithi hizi mbili kisha akasema hivi: amma khabaru Muslim, ama khabari Imam Muslim ambayo ni Aisha radhiallahu anha, kuhusu nini? Kuhusu adamu siyam, ya kutokufunga Mtume sallam. Anasema alikuwa Mtume yaksimu litas'i, alikuwa akizigawa hizi siku 9 kwa wake zake. Kwa hiyo kusema Aisha radhiallahu anha alikuwa hafungi, huenda alikuwa kule kwake Aisha hakuwa akifunga na kwa wengine alikuwa anafunga. Hii ni kauli ya kwanza kwenye kufanyia tarjih. Kauli ya pili wakasema alikuwa Mtume sallam muda mwingine anaacha. Al-Imamu Ibn Hajar katika Fathul Bari, muda mwingine huacha ibada Mtume sallam ambayo anaipenda, khashyatan an tufrada ila umma, ili kutokufaradhishwa kwenye umma wake, ambayo hizi kauli mbili zaweza kujeruhiwa. Lakini tukichukua kauli ya usuli ambayo ndio kauli pekee ambayo itaweza kutubeba sisi katika masala haya, kwa waliosoma usul fiqh wataelewa kwamba siku zote almuthbit muqaddam ala almunfi au athabat aula min an-nafi, aliyethibitisha hutangulizwa mwanzo dhidi ya aliyekanusha. Ndiyo msingi wa kifiqhi katika masala ya kifiqhi. Almuthbitu aula min almunfi, aliyethibitisha hutangulizwa kuliko anayepinga, ikiwa zote mbili zipo sahihi. Kwa sababu tukisema tuchukue wajhu wa mahali, wajhu wa mahali hazikubali. Wajhu wa mahali maana yake ni kumwangalia Mtume swalla sallam, hadithi kaisema wapi na hii kaisema wapi. Mfano hadithi ya kuamka na janaba na kufunga, Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume hakuwa akiamka na janaba kisha akaendelea kufunga, hakuwa akifanya hivyo. Manasema Abu Huraira radhiallahu anhu. Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa akiamka na janaba na anafunga. Hii itabidi ifanywe tarjih katika mahali. Huyu Abu Huraira wapi na wapi na kuamka Mtume, wapi na wapi? Abu Huraira radhiallahu anhu yupo kwake na Mtume yupo kwake, wapi na wapi? Aisha ndo anaamka naye Mtume, sio ndo anafahamu Mtume ndo ana janaba leo. Kwa hiyo kauli chukuliwa nani hapo? Ya Aisha radhiallahu anha, kwa sababu yeye ndio yupo karibu naye. Hadithi hizi mbili, Hafsa ni mke, Aisha ni mke. Tarjih haikubali katika namna ya mahali, tabidi ifanywe tarjih katika usuli. Almuthbitu aula min almunfi. Kwa hiyo imethibiti kufunga ndani ya masiku haya, bali tuseme hadithi haikuthibiti tuiwache, lakini si kuna hadithi iliyosema ma min ayami al'amalu salih ahabbu ila Allah, kuliko isiyokuwa hiyo masiku 10. Al'amalu salih unaitoaje funga kwenye amalu salih? Waitoaje? Yupo anaitoa funga kwenye amalu salih? Mtume alisemaje kuhusu funga? Abu masahaba, sumu, fungeni, lianna siyama la mithla la, funga haina mfano wake, funga haina mfano kwenye matendo mema, haina mfano. Waitoaje kwenye matendo mema funga? Kwa hiyo imethibiti kufunga masiku 9 ya Dhul-Hijja, hasatan siku ya Arafa, ambapo mnafahamu hadithi ya Abu Huraira kwa Imam Muslim, ahtasibu ila Allah an yukaffira as-sana al-madiya au ma qablahu was-sanatu allati ba'dahu, husamehe madhambi yaliyo kabla ya funga ya Arafa Na baada ya funga ya Arafa. Haya ni kwa ufupi tu juu ya jambo hili. Kwa hiyo changamkieni fursa hiyo, kama vile unavyoambiwa kwamba msimu huu ni msimu wa sijui wa MB bure, watu wanakimbilia kwenye MB za bure, wakiingia mtandaoni ku download wanayoyataka, 500 wapata GB 7, watu wanajiunga haraka haraka. Basi na hii ndiyo msimu wake, masiku haya 10. Ukisoma Qur'ani, ukisali, ukifunga, ukiunganisha udugu, ukiwatengenezea baina ya waliogombana wawili, kuwafanyia mama wazazi wawili, ihsani kwa waja wa Allah, kutafuta ilmu, kidhikri ya Allah jalla wa ala, ibada tofauti tofauti, ni bora hazitafikiwa ujira wake. Hivyo wamesema baadhi ya watu, mimi mwenyewe nimewasikia na kuwaona katika video, yani wakisema kwamba kufunga ni mwezi 9, na wanasema kwamba hii ibada ya hija ilikuwa haipo, sababu hija haikufaradhishwa zaidi, kufaradhishwa Madina, ndivyo wanavyosema. Sifikiri kama ni sahihi anavyosema wao, kwa sababu kama mnakumbuka ukisoma Qur'ani aya iliyokuja waadhim fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamir atina min kulli fajjin amiq. Maneno anasema nani? Akitoa habari kumpa habari nani? Aseme nani manake? Anamwambia waadhim fi nnas, watangazie watu. Anaambiwa nani? Ibrahim alayhi salam. Ndio anaambiwa haya maneno Ibrahim alayhi salam. Wapi na wapi na hija kufaradhishwa kwa Mtume sallam? Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hija ipo zamani. Bali ukisoma katika sira ambayo biidhnillah nataraji ikiwa watu wa msikiti watakubali hilo, baada ya kumaliza hii tafsiri ya Yusuf tusome sira ya Mtume sallam, sababu watu wengi hawaielewi. Ukisoma kwenye sira Mtume sallam wanasema alihiji hija, lakini hija ni mbili alihiji. Alihiji kwanza huko kabla ya bi'tha, kabla ya kutumwa kuwa mtume alihiji Mtume sallam. Imekuja hadithi hii ambayo wengi hawaielewi. Iweje utuambie kwamba halafu acha hiyo historia sasa, njoo katika msingi wa hadithi. Hadithi zimekuja mbili. Hadithi moja ndefu sana. Hadithi moja ndefu sana aliuliza Mtume sallam ya mambo mengi sana ambayo amepokea Imam Muslim. Aliuliza kuhusu siyamu yaumi Ashura, siyamu yaumul ithnain wal khamis, zote akajibu. Yaumu Ashura anqadha Allah Musa alayhi salam an qaidi Fir'aun. Siyamu yaumul ithnain sema wulidtu fihi. Alipoulizwa siyamu yaumi Arafa, fama su'il siyamu yaumi at-tasu'a, la siyamu yaumi Arafa, akasema yukaffiru as-sanati al-madiya was-sanati al-baqiya, katika riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ikasema siyamu yaumi Arafa a inni ahtasibu, ambao ni tamko la Imam At-Tirmidhi, la mwanzo la Imam Muslim, la pili la Imam Tirmidhi. Asema siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu ya Arafa, nataraji kwa Allah, nategemea kwa Allah, itafuta madhambi ya kabla ya siku hiyo Arafa na baada ya siku hiyo. Ametaja wazi katika hadithi yaumu Arafa, kataja jina lake hasa. Si nimeeleweka? Kwa hiyo wasemao kwamba yaumu Tasua, ili tukubaliane na wao lazima walete hoja na dalili. Sisi hoja yetu ni hii hadithi ya Imam Muslim ambayo kitabu chake As-Sahhu Kutubul Musannafa ba'da al-Bukhari, pamoja na khilafu za ahlul ilmi kwamba yeye na Bukhari nani anatangulia mwanzo baina ya kitabu Bukhari na Muslim. Wapo waliosema Muslim anatangulia mwanzo dhidi ya Bukhari, na wapo waliosema Bukhari anatangulia mwanzo dhidi ya Muslim, ambao watu wa Yaman zaidi wasema ni Muslim mwanzo, lakini usahihi ni kwamba Bukhari anatangulia mwanzo, lakini kwa upangiliaji mzuri wa kitabu ni Muslim rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo kitabu chake ndiyo sahihi.
Baada ya Imam Bukhari anasema haya kwamba yaumu Arafa, kadhalika hadithi ya Tirmidhi rahimahullah ambaye amesahihisha al-Allama wal-Albani na wengineo katika wanawachuoni kina Shuaib al-Arnaut, kina Ahmad Shakir na wengineo katika Ibn Khuzaima na wengineo. Hizi ndio hoja zetu sisi. Hawa hatu burhanakum, leteni hoja zenu kwamba ni yaumu Tasua. Hadithi ipi imekuja imetaja yaumu at-Tasua? Arafa ipo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoje mtuambie kwamba Arafa imekuja 9 ilikuwepo na Arafa pia ilikuwepo. Kwa hiyo ndio hoja yetu sisi. Hii ikhtilafu ni kubwa mno. Na ukitaka kujua kama Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akisema jambo sivyo ndio hivyo hivyo, basi katika kauli hii, kadhia hii ya kufunga yaumu as-sabt, kufunga siku ya Jumamosi, la tasumu yauma as-sabt illa mafturidha alaykum, hadithi ya Mtume sallam, msifunge Jumamosi isipokuwa funga ya faradhi pekee. Sheikh Albani rahmatullahi alayhi akalisimamia hilo, hata kama itakuwa ni yaumu Arafa itakuwa ndiyo hivyo hivyo, hakuna kufunga, itadondoka Arafa. Hata iwe Ashura itadondoka Ashura. Hii ni kauli ya Sheikh Albani rahmatullahi alayhi peke yake, lakini wengi wanawachuoni wakaeleza kwamba yapo yaliyokuja makatazo katika vitu, lakini panapopatikana sababu huhalalishwa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam wamekataza kuswali wakati wa kuzama jua baada ya asr. Kuswali baada ya asr kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Wapo wanasema inafaa kuswali baada ya asr, lakini mubashara, maana usichelewe. Kuswali jamaa pale pale uswali kabla ya kuanza jua kuelekea kuzama kwake. Lakini ikipita muda pale haifai tena kuswali. Sawa? Tunakubaliana sote kwamba ni sehemu imekatazwa kuswali, au sio? Je, umeingia msikitini tahiyatul masjid waswali au huswali? Unaswali kwa sababu gani? Dhatu sabab. Hii ni ibada ambayo imefanyiwa wakati wa makatazo kwa sababu ina sababu, hakuna muda mwingine zaidi ya huo. Kadhalika katika masala ya Arafa, kwa kuwa ni siku yenyewe ni haina badili, haina badili, kwamba katika mwaka zipo Arafa 7, tukikosa leo tutapata nyingine. Arafa iko moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni dhatu sabab. Inaposadif katika yaumu sabti huondoshwa hukumu kwa ile sababu iliyokuja mithili ya ufanyaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Kadhalika hapa kupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa waliokuja baada yao juu ya kwamba wao waliacha Arafa siku ya Jumamosi. Je, hakuwahi kupitia hilo? Kwa hiyo hapa kupokewa kwa wao miaka yote walioishi sahaba watabi'un watabi'u tabi'in wa aimmatul huda, hapa kupokewa zaidi ya baada ya hapo ndo pakaja ikhtilafu sawa na wachuoni. Kwa hiyo wakasema na wachuoni kwamba itafaa kufunga siku ya Jumamosi ikiwa ni Arafa, lakini wapo wakasema tufanye ahwat, tufanye ahwat. Ahwat maana yake ni kujivua na dhima. Sawa, tujivue na dhima, tuseme Jumamosi ndo makatazo imekuja, tushukulie dhahiri ya hadithi. Lakini imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia, kama sitakuwa sijasahau, kwa mmoja ya mke zake, ni Ummu Salama au alikuwa nani, lakini mmoja ya mke zake alikuwa amefunga siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa amefunga. Akamwambia sumti amsi, umefunga jana? Akamwambia la, sijafunga. Satasumu ghadan, utafunga kesho Jumamosi? Akamwambia la. Akamwambia faaftiri, fungua. Ijumaa haifungwi peke yake, Ijumaa itafungwa na Alhamis na Ijumaa ziunganishwe pamoja. Ijumaa peke yake haifungwi katika sunna.
Ufunge Alhamis na Ijumaa au ufunge Ijumaa na Jumamosi. Kwa hadithi hii ambayo imepokea Imam Muslim ni sahihi kuonyesha kwamba kumbe sio sunna zote zimekatazwa. Mbona hii imevuliwa kwa hadithi sahihi kwamba ukifunga Ijumaa Jumamosi itakuwa. Kwa hiyo akasema ahlul ilmi, kithibiti hivyo kujiepusha na hilo, funga Ijumaa malizia na Jumamosi ili iwe ahwat, yani baraata min adh-dhimma, umeepukana na dhimma kwamba mimi nimefunga Ijumaa jana na Jumamosi nimeifunga, maana Arafa. Sasa chini imeeleweka hizi kauli za wanawachuoni umezienda katika kama hilo, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Wafikum barakallah, naktafi huna, watu waende kazini. Jazakumullahu khair.